Sababu ninajua. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wow, naomba praise and worship unaweza kaa na tutaweza kubarikiwa.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Yakobo, na bado nataka turudi pale pale katika kitabu cha Yakobo 1, tuingie pale mstari wake 19.
Amen.
Nataka tupokee sauti inayotufundisha kusikia na kutenda. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sauti inayotufundisha kusikia na kutenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba wale wako huko mbali tukaribie karibu kidogo, kwa sababu pia tutasemezana tukiwa pamoja, na naweza nikaja nikakuuliza swali ukiwa umekaribia. Sitaki kukutoa mbali, bali nikule neema tukaweze kuipokea pamoja. Bwana apewe sifa. Hebu sasa tafuta mtu wa kuongea na yeye, mwambie kusikia na kutenda. Siongee na yeye, mwambie tu kusikia na kutenda. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hii ndio sauti nataka tukaipokee. Na wakati ambapo tunaenda kusikia sauti hii, kusikia sauti na kutenda vinakuanga vitu viwili tofauti. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza akasikia, lakini kwa kutenda hatakuwa na uwezo wa kutenda. But amesikia na ikaingia ndani yake na kaibeba, lakini kupitia matendo yanakosekana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo, na kuna mtu mwingine pia wa pili, atakaposikia sauti atabeba jukumu ya kutekeleza, kwa sababu ameisikiza na ikambeba na akaibeba.
A.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mawili. Kuna mtu asikiae na kutenda, na kuna mtu asikiae na pasipo kutenda. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusikia sauti hii. Huu mstari kuna kitu nataka ukatufundishe jioni ya leo tunapoenda kusikia sauti ya Bwana. Ningealika walio mbali wanaosikia revival hii na walio pamoja nasi jioni ya leo kupokea mafundisho haya, na utakapoyapokea naomba yakawe ya kibali kwako na ikawe neema katika maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Sauti ya jioni ya leo ni kusikia na kutenda. Hebu tuingie katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wake 19.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 19. Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi,
Haya mnajua, ndugu yangu wapenzi, basi kila mtu
basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
na awe mwepesi wa kusikia,
bali si mwepesi wa kusema
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
wala kukasirika.
Hebu sikia haya maneno, kuna kitu yanatuonya kama Wakristo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu maandiko yanataka kuturekebisha kama wa viongozi wa dini na kama washirika wa kanisa, watu wanaoenda mbinguni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hii ni sauti nataka kuleta kwako jioni ya leo, hivi unapoipokea ukaweze kujua ya kwamba unaenda mbinguni ama la. Kuna hasira unaibeba au la. Maandiko yanatuonya katika hasira, lakini naweza kuta mtu kwa sababu ya kitu kidogo amefura, ameenda juu, hata haoni Mungu, haoni uwepo wa Mungu. But unapojua ya kwamba utamaintain hii, kuna uzima wa milele katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia hii mstari, tuende polepole tusikie hii sauti ya Bwana.
Hayo mnajua,
Haya mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu
ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia.
na awe mwepesi wa kusikia. Hebu sikia, huwe mwepesi wa kusikia.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inapokutazama na inapokupatia uungu wa kiroho, inakuambia uwe mwepesi wa kusikia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe kuwa mwepesi wa kusikia.
Kuwa mwepesi wa kusikia.
Haleluya.
Amen.
Uwe mwepesi kwa kusikiza. Kuna mambo yatakuja, kuwa mwepesi wa kuyasikiza. Haleluya.
Amen.
Kuwa na masikio, ndio una masikio sawa, lakini kuwa mwepesi wa kusikiza. Hebu tuendelee. Maandiko yakasema
Bali si mwepesi
bali si mwepesi wa kusema Wala kukasirika.
wa kusema wala kukasirika.
Sema amen.
Amen.
Uwe mwepesi kwa kusikiza. Sema amen.
Amen.
Wala usiwe mwepesi.
Ah, ah.
Hebu sikia jambo hili lina uzito mahali katika maisha, katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Si mwepesi pia wa hasira. Haleluya.
Amen.
Usikuwe mtu wa hasira. Kuna mambo utasikia ndio, lakini usikuwe mtu wa haraka wa kujibu yale ambaye umeyasikiza. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo yanapokuja uende yatajenga moyo au yataudhi moyo. Kuwa mwepesi wa kusikiza. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na unapojua maandiko yanasema usikuwe mtu wa hasira, yanaeleweka kuna kitu kitakuja na kitakufanya ukuwe mwenye hasira. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu rudia hapo tena kidogo, rudia hapo tena kidogo. Kuna kitu nahitaji jioni ya leo tubebe, tukamate vizuri. Haleluya.
Amen.
Hebu na turudie tena.
Hayo mnajua.
Haya mnajua, si eti haujui. Haya mnajua. Ehe.
Hayo mnajua.
Hayo mnajua.
Ndugu zangu wapenzi,
Ndugu zangu wapenzi, ndugu zangu. Ehe.
Basi kila mtu
Basi kila mtu
na awe mwepesi wa kusikia,
awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema Wala kukasirika.
bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Come on, sema amen.
Amen.
Si mwepesi wa kusikia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wala usiwe mtu wa hasira. Sema amen.
Amen.
Katika ulimwengu wa kiroho tunapoingia ndani ya Bwana tunapaswa kumaintain kitu kinaitwa hasira. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jana tulikuwa tunabeba kupitia maombi, lakini leo tunabeba kuondolewa nini? Hasira. Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe usikuwe mtu wa hasira.
Usiwe mtu wa hasira.
Ehe, tuendelee na maandiko. Ehe.
Mstari wa 20.
Ehe.
Kwa maana hasira ya mwanadamu
Kwa maana hasira ya mwanadamu
haitendi haki ya Mungu.
Haijengi haki ya Mungu.
Samahani.
Ehe.
Haitendi haki ya Mungu.
Haitendi haki ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Unapokuwa na hasira, hasira Biblia inasema haitendi. Haleluya.
Amen.
Haitendi, na tunataka kufika mbinguni. Haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kana kwamba tunahitaji kuona mbingu, lazima tumaintain kitu kinaitwa hasira. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza kuwa unakasirika na kitu kidogo kinakuondoa katika uwepo wa Mungu. Unaanza kuongea vitu zako, ondoa hiyo leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo jambo likuondokee, maana unapokosa kumaintain hasira, ndio uko katika ulimwengu wa mambo kadhaa. Utakutana na mtu ambaye anayeudhi moyo wako, mtu ambaye anataka kukukanyaga hata hakuna jambo umemtenda, lakini maandiko yanasema maintain hasira.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema nini? Na tuendelee.
Mstari wa 21.
Ehe.
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani Awezalo kuziokoa roho zenu.
na ubaya uzidio na kupokea kwa upole upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa
Sema amen.
Amen.
Hebu mpe tena Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kuna neno lilipandwa ndani yako, linapaswa kuwa na mizizi.
Hey. Amen.
Kuna neno limepandwa ndani yako, linapaswa kukupatia mwelekeo.
Hey. Amen.
Hili neno linapokuwa ndani na limepandwa ndani yako, linaweza kuwa kumaintain hasira yako, litamaintain kuongea kwako, litamaintain kusimama kwako.
Hey. Hey. Amen. Yes. Hey.
Haleluya!
Amen.
Neno likubali liingie ndani yako, na kama alijapandwa lipokee, liingie ndani ya moyo.
Hey. Hey. Amen.
Haleluya!
Amen.
Neno linapokuwa ndani ya roho zetu, tunaweza tukasema ndani ya Bwana, tunaweza tukasema ndani ya Kristo, tunaweza tukaondoa uovu wote, kana kwamba tumepandwa neno la Bwana.
Hey. Amen. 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 Hey.
Uovu unaokuja hautakupata kamwe kwa jina la Yesu.
Hey. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuwa mwepesi wa kusikia, lakini si mwepesi wa kuongea.
Hey. Hey.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usikuwe mtu wa hasira.
Hey.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kakitu kidogo kakiingia hasira, Biblia inasema pandwa neno la Bwana. Ah, come on.
Amen.
Ambia aliye karibu nawe, pandwa neno la Bwana.
Pandwa neno la Bwana.
Haleluya.
Amen.
Tunapopandwa neno la Mungu, Mungu anakaa ndani mahali ambapo kumepandwa neno lake.
Amen.
Mahali ambapo pana neno kuna Mungu.
Amen.
Mahali ambapo pana bonde hasira pana Mungu.
Yes.
Mahali ambapo unaondoa uovu pana Mungu.
Hey.
Ondoa uovu wa roho.
Amen.
Ondoa uovu wa moyo.
Amen.
Ondoa uovu hata kimatendo.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Neema ya Bwana itakubeba.
Amen.
Neema ya Bwana itakubeba.
Amen.
Kana kwamba utamaintain.
Hey.
Ah, ah.
Hey.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu na tuendelee. Maandiko akasema nini?
Mstari wa 22.
Hey, lakini wengi, Hey, hey, hey.
Lakini iweni samahani. Lakini iweni
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikizaji tu,
watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, ali mkijidanganya
ani mkijidanganya nafsi zenu.
nafsi zenu.
Haleluya!
Amen.
Kuwa mtendaji wa neno la Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usikuwe msikizaji tu.
Hey.
Unaweza ukawa unasikiza peke yake, lakini matendo hakuna.
Hey.
Tenda.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Temo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza ukawa msikizaji wa neno na unalipenda kabisa na linaingia kwa mawazo kabisa, lakini linaweza likakosa mafanikio, linaweza likakosa mbegu.
Amen. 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 Amen.
Kubali neno lipandwe ndani yako, litakuwa na mizizi, litakupeleka mbali.
Amen. Amen. Amen.
Usikuwe msikizaji peke yake bila matendo.
Amen. Amen.
Sikia na utende.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Nisikize na utende, litakuwa na mizizi, litakujenga tena, litakupanda tena, litakuondoa katika dhiki, kwa sababu limepandwa ndani.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapojua ya kwamba limepandwa neno la Mungu, kuna mizizi ndani yake, linazidi kukua, linakuelekeza.
Eh. Eh.
Haleluya, linakuelekeza mahali unataka, kwa sababu limeingia ndani na limepata makao ndani yako.
Amen. Amen.
Neno la Mungu lipate makao ndani ya maisha yako.
Amen.
Lipokee jioni ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe mtu wa kusikia peke yake, lakini halina matendo. Tenda, kwa sababu Bwana anasimama na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 23.
Sikiza. Ehe.
Kwa sababu mtu
Kwa sababu mtu
akiwa ni msikizaji wa neno tu,
akiwa ni msikizaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu
wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake
anayejiangalia uso wake Katika kioo.
katika kioo.
Haleluya.
Amen.
Hebu sikia, sikiza sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nyumba nani ananga kioo? Haleluya. Nani ananga kioo kwa nyumba? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni nani aliye na kioo kwa nyumba? Hebu kama uko na kioo kwa nyumba inua mkono. Haleluya.
Amen.
Ngai mwathani. Kuna wengine wanasema hawana kioo. Si, haleluya.
Amen.
Kwanza wadada mnapenda kioo sana. Sema amen.
Hebu pigia dada makofi.
Glory to Jesus.
Najua mwanaume anaweza akaingia bafu, aende aoge mwili, atoke akuje avae mavazi, afunge shati vizuri, anajiamini. Hata hawezi enda kwa kioo haraka. Utamuona ametoka na amejiendea. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
La kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Wanaume wengi, baadhi ya wanaume wengi hawananga shughuli na kioo, lakini mwanadada, oi Ngai mwathani, haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anapoenda bafu akuje, ndiye ambaye kwanza itakuwa hapa hapa, angalie aone ako sawa. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ataenda kwanza achorore kichwa kwanza na ajiangalie kama tumafuta tumekamata uso vizuri. Haleluya.
Amen.
Akishamaliza hapo aingie kwa mavazi. Haleluya.
Amen.
Atakapomaliza kuvaa mavazi atasahau kama alijiangalia kichwa, atarudi tena. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Arudi tena akague mavazi, akague, akimaliza arudi kwa uso tena, aguzaguze macho, afanyafanye, aende kwa kinywa aseme ah, niko sawa. Haleluya.
Amen.
Kisha atoke kwa barabara, atajiendea akiwa na kanyanga ako sawa.
Ako sawa.
Haleluya.
Amen.
Acha mwanadada akose kioo. Oi, oi, oi. Hata jiamini hata kwa barabara. Anaweza kutana na mtu amuulize, na niko aje? Haleluya. Anataka kujielewa, bwana ajiamini. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wadada wewe, Bwana apewe sifa. Ah, simpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Si uongo wa dada inakuanga hivyo, kweli ama si kweli? Ah, sema ukweli. Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho unaposikia neno la Mungu, haleluya, kuwa mtendaji.
Amen.
Usipokuwa mtendaji utakuwa kama mtu anaenda anajiangalia kwa kioo na mara usahau. Haleluya.
Amen.
Kwanza wadada wale wanabeba beba tubagi, cheki siku moja utakuta ka kioo, utakuta ka tule twingine kakurembesha, tu makeup sijui tunaitwa aje. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kweli ama si kweli? Bagi yesi kosa. Yesi kosa kakio. Mwanadada, huyo ni kweli. Kweli ama si kweli? Anaweza kuna mwanadada siku moja nilikuta nyuma ya choo anaenda kwa anajifanya hivi, anajiangalia. Alafu kisha anakarudisha mfuko bwana, anaingia church tena anakaa chini ako sawa. Haleluya.
Amen.
Lakini akisahau atoke nje tena, lazima akaingia mfuko tena. Haleluya.
Amen.
Ajiangalia, ajicheka cheki, ajione, niko sawa, arudishe tena. Atakuja akaa. Sasa hiyo atakaa akiwa ako comfortable. Lakini kana kwamba hana kakioo, utaona kana kwamba kuna kitu alisahau. Ukiona mwanadada amezoea kutoka toka nje, mfuate uone. Mara moja akaakae, mara mbili atoke, fuata utaona ako na kioo. Anaenda kujicheki ako aje. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wadada siwaingilii sana, lakini inakuanga hivyo, sema amen. Haleluya. Sasa usikuwe mtu wa kujiangalia peke yake na kusahau. Wacha upande neno la Mungu ndani. Sema amen.
Amen.
Mwambie aliye karibu na wewe, panda neno la Mungu ndani yako.
Pata neno la Mungu ndani yako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema nini? Tuendelee, tuendelee.
Amen.
Sikiza neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema nini?
Mstari wa 24.
Ehe.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Haleluya.
Amen.
Utajiangalia lakini utasahau jinsi ambavyo ulivyokuwa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza kutana na mwingine, sasa hiyo umejiandaa, uko sawa na ulijiamini, uko smart. Akufanya fanya lakini ungefanya hivi ingekuwa smart zaidi. Anakuharibu. Ukikaa ukose kujiamini. Utaenda uangalie tena, ndipo fulani amenifanya, ai jiji, hata nigusa tena kichwa yangu. Haleluya. Sasa hiyo unaona kwamba alikufanya nini?
Amen.
Alikuharibu wewe. Usiwahi nigusa kichwa tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo hata anaweza kuja amekasirika, maana amekumbuka ya kwamba alimgusa akamharibu.
Akamharibu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema unaweza ukajiangalia na kisha ukasahau. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ondoa hasira ndani yako.
Amen.
Maintain hasira ndani yako.
Amen.
Panda neno la Mungu ndani yako.
Amen.
Wacha neno la Bwana lipate mizizi katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pokea mizizi ya neno la Bwana.
Napokea.
Pokea mizizi ya neno la Bwana.
Napokea.
Ingie ndani ya roho yako.
Amen.
Libebe kwa maisha yako.
Amen.
Utakapojiangalia na kusahau, neno la Mungu lisisahaulike.
Amen.
Neno la Bwana likuwe na mizizi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukajiangalia na kusahau, lakini kwa neno la Bwana lisisahaulike ndani ya moyo wako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kutana na adui, anapokunenea, mwambie kumeandikwa.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana likiwa ndani, shetani hawezi akakubeba, shetani hawezi akakuweza.
Yes. Yes. Yes.
Unaweza ukamwambia kumeandikwa.
Yes.
Maandiko yanasema, maandiko yanasema, Yesu anainua, Yesu anasamehe, Yesu anabariki.
Yes. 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 Yes.
Wanaponena laana, unamwambia kuna mmoja aliye juu mbinguni anaweza akafunika laana zote.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha neno la Bwana liwe na mizizi ndani yako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lisisahaulike.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linapokuwa na mizizi, kuna baraka, kuna neema, kuna uwepo, kuna kibali, kuna utukufu.
Amen. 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 Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yakasema nini? Hebu na tuendelee ndio tumalizie. Hey.
Mstari wa 25. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikizaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri Katika kutenda kwake.
iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikizaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sikiza, kuna mambo mawili nataka ukamate kwa hiyo neno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa huu mstari kuna mambo mawili muhimu. Kwanza ni matatu muhimu sana, nataka ukayabebe. Hebu rudia nikwambie jambo la kwanza.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru, sikiza, sheria ya kweli iliyo ya uhuru, hiyo jambo moja.
iliyo ya uhuru na kukaa humo,
Ehe, tuendelee.
Na kukaa humo,
Na kukaa humo,
asiwe msikizaji msahaulifu,
asiwe msikizaji msahaulifu, Sikiza, asikuwe msikizaji mtu wa kusahau.
bali mtendaji wa kazi.
Haleluya.
Amen.
Uwe umesikia, lakini muda kidogo umefanya nini? Umesahau. Ambia aliye karibu na usisahau.
Usisahau.
Haleluya.
Amen.
Mwambie usisahau.
Usisahau.
Hebu sikia jambo la tatu, tuendelee.
Bali mtendaji wa kazi,
Bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri Katika kutenda kwake.
huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa heri katika kutenda kwako. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Usikuwe mtu wa kusikia tu na ukose kutenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaposikia tenda, unapolibeba likuongoze, likufikishe mahali unahitaji kufika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii ni jambo la muhimu sana katika maisha ya ukuu wa kiroho. Unaposikia uwe mtendaji, umemfurahisha Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaposikia na utende, umemfurahisha Bwana. Unaposikia ukose kutenda, wewe huwezi ukampendeza Bwana. Usikuwe mtu wa kusahau. Haleluya.
Amen.
Mwambie aliye karibu nao, usikuwe mtu wa kusahau.
Usikuwe mtu wa kusahau.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikiza lakini umesahau. Kataa kusahau kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kusahau kupo. Naweza uliza Ken, jana tulihubiri nini?
Labda Ndiki akumbuke, maana huwa ni mtu wa kuandika. Hao wengine, ah, Bwana apewe sifa. Mwingine labda Miriam pia anakuanga na kitabu anaandika. Haleluya. Hao wengine nikiuliza jana tulifundisha nini na tulikuwa, hakuna mwenye atakumbuka. Tutakula manyani hapa wote. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu ona mwili anauliza Ndiki ilikuwa nini? Andika mwili unaulizia. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu ona wale wengine pia wananung'unia, ilikuwaje? Saa hii niulize. Unataka niulize? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niwaulize. Ah, wale wa nyuma wanaambia hapana daddy. Wape Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Wewe msikuwe wa kusikia na kusahau tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, Bwana apewe sifa.
Amen.
Usikuwe wa kusikia na kusahau. Ah, mmepiga ndege hapa, lakini watu walisahau. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata hii ya leo, kesho utakuwa umesahau. Eh? Bwana asifiwe. Sema amen. Maandiko yanasema usiwe mtu wa kusikia na kufanya nini? Haleluya. Na wewe sasa nikikuuliza ulisahau. Kwa hivyo bado neno la Mungu halijapandwa ndani yako. Pandwa neno la Mungu ndani yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema nini tunapoenda kumalizia? Tuko mstari wa ngapi?
26.
26, tutamalizia 27.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo,
Anayo dini, Hali akijidanganya moyo.
Samahani, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo
Dini yake mtu huyo Haifai.
haifai. Mstari wa 27. Dini iliyo safi, isiyo na taka,
Dini iliyo safi, iliyo na isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
isiyo na taka, mbele za Mungu Baba, ni hii, kwenda kuwatazama yatima
kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia Pasipo mawaa.
na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Dini ya kweli, Dini ya Bwana apewe sifa.
Ya kweli. kweli. Amen.
Kwa hivyo unapoguzwa unaenda kutazama yatima, umemguza nani?
Mungu.
Umeguza nani?
Mungu.
Bwana apewe sifa. Sema amen.
Amen.
Dini ya kweli, unapoenda kuangalia yatima, umemguza nani? Umemguza Mungu. Kuna wengi hawana upendo wa Mungu, maana wao waume zao walikufa, hawana watu wa kuwafariji, hawana watu wa kuambia Yesu anawapenda. Kuna mandugu pia waliondokewa na mabibi, hawana mtu wa kumwambia ya kwamba Yesu anajali maisha yako, Yesu anaweza akakupatia kingine chema kuliko kile. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So wakati ambapo umeona umejitolea kwenda kumtafuta mjane, imekuwa dini ya kweli na umemguza nani? Mungu. Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Naomba tusimame kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Simama na miguu yako kwa jina la Yesu.